Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Mimi niko safi. Mimi nauza genge, Kiingereza cha nini? Unauza genge alafu unayo mawazo ya kufanya biashara Dubai. Kwamba mimi ningetamani siku moja niwe naenda kuchukua mzigo Dubai. Ningetamani siku moja niwe naenda kuchukua mzigo China. English hujui. Utakuwa unatembea na mtafsiri kila mahali. Kuna mahali utaenda hamna mtafsiri. Wamarekani wakija huku kwetu wana enjoy, wanapata watu wanawatafsiria, wana communicate. Wewe nenda Marekani uone. Nenda Marekani airport afu unatafuta mtafsiri wa kukusaidia kukuelekeza wapi ni wapi. Wewe hujui Kiingereza, unajua Kiswahili tu. Utaona shuruba yake. Unatakaje maono makubwa afu hutaki kujiendeleza? Umeishia la saba. Leo hii kuna QT. Unaweza ukasoma soma ukaungaunga ukafanya form 4. Unaweza ukasoma ukaungaunga leo alinipigia simu msikilizaji ananiambia, mchungaji, nataka kusoma psychology, nisaidie na how do I go about? Naanzaje? Nikaambia, kwani wewe elimu yako ya nani gani? Level gani? Sasa mimi la saba. Nikaambia, aha, kama ni la saba inabidi ujiendeleze, ufanye mtihani wa form 4 ufaulu, ufanye mtihani wa form 6 upate credit zitakazokuwezesha kwenda chuo kikuu. Alafu sasa kule hiyo kozi unayoitaka inapatikana kuanzia degree. Sasa ndio utaweza. Kwani mchungaji hakuna namna nyingine yote inayoweza kusoma kwa la saba ili ili? Kwa la saba ili ili. Wapi? Improve yourself. Unataka Mungu akutumie uende uwe na maono makubwa ya kwenda huku na huku. Huna hata passport. Wangapi wana passport hapa? Ndio nitaamini yale maono unasema unataka kuwa na maono makubwa. Wangapi wana passport? Naona eh? Na ni passport kubwa, sio zile za karatasi za kuendea Nairobi. Kama ni za kuendea Nairobi, shusha. Zile zinatoka kwa mkuu wa wilaya hapo, shusha. Nataka zile kubwa. Kama una passport kubwa. Haya, shusha. So unaona? Ninyi wote mnataka kuwa na maono makubwa, lakini hamko tayari kujiandaa kwa ajili ya kupokea hayo maono makubwa. Passport ni haki ya Mtanzania. Huna. Na kwa nini huna? Unasubiri safari itokee. Pale nje kuna kitabu nimeandika kinahusu kanuni za kuinua, kanuni za kupanua fursa za mafanikio na uongozi wako. Na moja ya kanuni pale inasema, opportunity never come to the people who are unprepared. Fursa haipotezi muda kumfuata mtu ambaye hajajiandaa. Kuna watu wengi wanasema tafuteni fursa, tafuteni fursa. Kwanza, by the way, pale nimeandika kwenye kitabu, fursa hazitafutwi. Wewe hata ukijaribu kutafuta fursa, fursa huwezi kuitafuta. Fursa ndio huwa zinatafuta mtu. Na fursa zina harufu yake, zinapita zikinusa. Zikikukuta wewe una harufu hiyo, zinakung'ang'ania. Zikikuta una shombo tu, zinapita. Utahangaika kutafuta, tafuta, tafuta, they will never come. Kwa sababu zenyewe hauzitafuti, zinakutafuta. Na moja ya kanuni ya fursa inasema, fursa inamtafuta mtu ambaye amejiandaa, mtu ambaye yuko tayari. Sio kwamba atajiandaa atakapopata fursa. Hutapata fursa. Siku moja walikuja marafiki zangu kutoka Marekani pale Nairobi. Walikuwa wanafanya kongamano la wachungaji. Na wakataka wawe na uwakilishi wa Tanzania, wachungaji 10 kutoka Tanzania. Sasa walisahau kuniambia mapema, wakiwa Kenya wakanipigia simu, wakanitumia email. Eh bana, tuna kongamano linaanza kesho kutwa, tulisahau kukwambia na tunahitaji Watanzania wangekuwepo hapa. Tunawalipia ndege, hoteli na kila kitu. 10. Kongamano linaanza kesho kutwa. Kwa hiyo kama kuna mchungaji yote ambaye ukimwambia leo Yuko tayari kesho kuondoka. Tunamkatia tiketi za ndege sasa hivi, leta jina lake na namba ya passport. Tunakata tiketi tunatuma. Safari kesho. Nikazunguka sasa kwa marafiki zangu. Eh bana, unayo nani? Una passport, kuna safari imetokea Kenya kesho, unalipiwa ndege, hotel, kila kitu. Una passport? Ah, passport sina. Ah, safari ndio kesho. Kwani nani vitambulisho vya kupigia kura haviwezi kusaidia? Unaenda kupiga kura? Utaenda airport na kitambulisho cha kupigia kura. Maono yanahitaji mtu ambaye anajiboresha, anajifanya kuwa bora. Jifunze kujipanua mawazo, akili, elimu. Usilizike na la saba ulilonalo kama unataka kuwa na maono makubwa. Jiendeleze, fanya form 4, form 2, pasua nenda form 4, pasua nenda form 6, pasua nenda chuo kikuu. Uwe hata kama ni mfanyabiashara, uwe mfanyabiashara ambaye amesoma, ana elimu yake. Utaifanya biashara katika upana. Kama ni mchungaji, uwe mchungaji mwenye upana. Useme kwa sababu mimi nilipokuwa naenda kuanza kusoma, mchungaji mmoja alikuja akaniambia, hivi wewe unaenda kusoma Bible school miaka 4 ya nini? Akaniambia, hivi kumwambia mtu Yesu anaokoa inahitaji degree? Akasema hamna haja ya kusoma. Kisha kuwa mchungaji ni neno, unachohitaji neno tu. Umemaliza. Huo ni ufinyu wa mawazo. Jiendeleze, jifunze, maono yako yatakuwa makubwa na yenye mafanikio. Mithali 19:27. Mwanangu, acha kusikia mafundisho ukitaka tu kuyaasi maneno ya maarifa. Mithali 19:27. Mwanangu, acha kusikia mafundisho ukitaka tu kuyaasi maneno ya maarifa. Kwa maneno mengine maandiko yanasema kama hutaki kuwa na maarifa, acha kujifunza. Kama hutaki kuwa na maarifa, acha kujiendeleza. Hautakuwa na maarifa. Mithali 7 mstari wa 12. Mithali 7:12 maandiko yanasema, kwa maana hekima ni ulinzi kama vile fedha ilivyo ulinzi, na ubora wa maarifa ni ya kwamba hekima humuhifadhi yeye aliye nayo. Hekima humuhifadhi yeye aliye nayo. Maarifa humuhifadhi yeye aliye nayo. Hekima ni ulinzi. Ukishakuwa na maarifa, you have protection. Una ulinzi. Ukishakuwa na elimu, ukishakuwa na ujuzi, una ulinzi. Mithali 16 mstari wa 16. Mithali 16:16. Si ya afadhali kupata hekima kuliko dhahabu? Naam, yafaa kuchagua ufahamu kuliko fedha. Watu wanakimbilia fedha, kutafuta fedha kila siku, hawana time kutafuta elimu. Maandiko yanasema mtu anayetafuta fedha na atafute elimu, huyo kwake hazimo. Kama unakimbizana kutafuta na hela kila siku na huna mpango na elimu, umeenda wrong direction. Maandiko yanasema ni afadhali kupata hekima kuliko dhahabu. Yafaa kuchagua ufahamu kuliko fedha. Wewe umechagua fedha kuliko elimu. Wewe unachagua fedha kuliko kujiendeleza. Lakini kumbe ukijiendeleza, fedha zimo ndani ya kujiendeleza. Lakini usipojiendeleza utaishia kutafuta hela ambazo utakula daily bread zitaisha, daily bread zitaisha, you'll never go far. Hayo yalikuwa ni mambo machache Ya utangulizi kwenye hiyo point ya kwanza. Ya ngapi? Ya tatu. La kwanza tunaanza sasa. Namba 1 kama unaandika. Maono uliopewa ni makubwa kuliko wewe mwenyewe, tena ni makubwa kuliko hata elimu yako. Kwa hiyo kama ni makubwa kuliko hata elimu yako, lazima ujiendeleze, angalau uwe na knowledge fulani fulani. Jambo la pili, jijengee mazoea ya kujiendeleza wewe mwenyewe na kuboresha ujuzi wako kadri inavyowezekana. Tatu, jijengee mazoea ya kujiendeleza wewe mwenyewe na kuboresha ujuzi wako kadri inavyowezekana. Kadri inavyowezekana. Usibakie pale pale ulipo. Mimi nilisoma saikolojia nikamaliza. Lakini katika saikolojia kuna kitu fulani ambacho kuna watu waliopitia matatizo mazito sana, wakaona picha au jambo baya, tukio baya ambalo kila mara akilala lile tukio linajirudia, alifutiki kwenye ubongo. Kila akilala lile tukio linajirudia. Sasa wale watu huwa hawawezi, yale matukio hayawezi kuondolewa kwa ushauri, kwa counseling ya kawaida. Ukiacha sasa mambo ya loan, kwa sababu mimi mchungaji pia naamini naweza kuweka mkono pale nikamwombea akapona. Lakini ukija kwenye hii logically, ambayo ukienda kwa mfano watu wa UN hawataki umuombee mtu umwekee mkono, wanataka utumie principles za counseling za saikolojia kumsaidia yule. Sasa kuna kitu kinaitwa EMDR. Ni elimu nyingine ambayo ushamaliza saikolojia lakini inabidi kwenda kuisomea miaka 3. Inasaidia, ni ujuzi ambao yule mshauri au mtaalamu anautumia mishipa ya macho kuyeyusha bad memories katika brain ya mwanadamu. Kwa hiyo nilipomaliza mambo ya cancer ya psychology, nimegraduate kila kitu, lakini nikasikia hii na nikaona nikasema, mimi nataka kusoma hii. Hapa ndani niliambiwa siku kuna watu wawili au watatu hapa tu Muhimbili au watatu ndio wanafanya hiyo. The whole city. Nikaenda kusoma. Nimeanza, sijamaliza, ndio kwanza niko mwaka wa kwanza. Lakini inanichukua miaka mingapi? 3. Kusoma tu jinsi ya kutumia mishipa ya macho ya binadamu na kuunganisha na lile tukio baya alilolikutana nalo, kuliyeyusha bila kidonge, bila kidonge wala sindano. Kuyeyusha tukio la ujambazi, la ubakaji, la vita, la nini alilopata. Kwa mimi nasoma. Nishamaliza lakini bado nasoma. Niko kwenye hii point hapa kwamba jijengee mazoea ya kujiendeleza wewe mwenyewe na kujiboresha ujuzi wako kadri inavyowezekana. Usirizike tu na ka diploma imetosha, na ka degree kamoja basi imetosha, na ka masters imetosha, na ka PhD imetosha. Hata kama una PhD bado unasoma. Bado unasoma. Mimi nilifundishwa na profesa mmoja ana degree 14. 14. Wewe una kamoja tu na unaona ni msomi dunia nzima. Unajua sisi wasomi, unajua sisi wasomi, unajua sisi wasomi. Kadika kwaka tena kana CC nyingi. Failure failure. Mwenzako ana 14 na ukimkuta amekaa akwambia hata kama ana moja. Amenyamaza kimya kama vile hajawahi kusoma. Lakini mwenye kamoja yako, kelele zake Tanzania nzima inajua huyu ni msomi. Jiendeleze. Hilo la ngapi? La tatu. Tafuta mbinu mbalimbali za kujiboresha maono yako na wewe mwenyewe kuendana na hali halisi iliyopo. Tafuta mbinu mbalimbali za kuendesha, mbinu mbalimbali za kujiboresha maono yako na wewe mwenyewe ili kuendana na hali halisi iliyopo. Tano. Naenda haraka eh? Niko ya ngapi? Ya nne. Bado ya ngapi? Ya tatu. Tatu inasema tafuta mbinu mbalimbali za kuboresha maono yako pamoja na wewe mwenyewe ili yaweze kuendana na hali halisi iliyopo. Tafuta mbinu mbalimbali. Kuna wengine hapo walisomaga zamani, chuo kikuu ya zamani ile ya mwalimu, hakukuwaga na kompyuta, kulikuwaga na zile typewriter ndio zilikuwa pale chuo kikuu. Leo hii ndio ulipata degree, katika status inaonyesha wewe ni degree holder, lakini ile ya mwalimu ya typewriter leo hii ni digitali. Degree ndio unayo, lakini ya mwaka 77 wakati hamna kompyuta. Leo hii kuna kompyuta. Ukienda kufanya kazi unakuza unajua kompyuta, hata kama hujaajiriwa kwa ajili ya kompyuta. Unajua kompyuta? Ah, hapana, mi dereva kompyuta ya nini? Kaa pembeni. Akija dereva mwingine akasema mimi ni dereva na kompyuta najua, anapata kazi. Akija mtu amesomea kompyuta ajui udereva, lakini kuna mwingine akasomea kompyuta na udereva anajua, mwenye udereva anapata kazi. Ingawa kazi aliyoitiwa sio ya udereva, ni ya kompyuta, lakini kwa kuwa tu na leseni anapata kazi. Kwa sababu huyu kuna siku ambayo kompyuta itafeli, kuna siku mimi bosi wake naweza nikazidiwa, sina uwezo wa kuendesha gari, nikampa funguo akaniendesha, ingawa ni mtu wa kompyuta. Huyu ni dereva, kuna siku ambayo naweza nikawa na kitu nimezidiwa, si alishasema anajua kompyuta, namwambia paki gari pembeni, hebu fungua pale nani, fungua hapo my computer. Kuna mmoja nilikuwa naambiwa, aliambiwa huko kazini, open my computer. Akasema I don't see your computer. Kumbe my computer ni program iko ndani ya computer. Open my computer, yeye anatafuta where is your computer. Hana hata ufahamu kwamba kuna kitu kinaitwa my computer, kuna kitu kinaitwa Word, kuna kitu kinaitwa, hana. Weka pembeni.
Habari njema kwa wana Dar es Salaam na vitongoji vyake. Mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi wa kanisa la Warehouse Christian Center WCC anakukaribisha katika ibada za maombi na mafundisho yenye nguvu za Mungu.
Namkataa shetani na kazi zake, Na kazi zake.
Namkataa kazi zake zote.
Jumapili hii saa 1:30 mpaka saa 3:30 asubuhi ibada ya kwanza, na saa 4 kamili hadi saa 6 mchana ibada ya pili, na Jumanne saa 10:30 hadi saa 12 kamili ni Bible Study, kulichambua neno la Mungu kwa kina. Yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.